Moja ya faida ya kuongozwa na Mungu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ingawa ninapita katika bonde la uvuli wa mauti. Huandaa meza mbele ya watesi. Moja ya faida ya kuongozwa na Mungu ni ushindi dhidi ya vita vyote vya maisha. Kutoka 23 mstari wa 20. Na malaika wangu atakutangulia iwapo utaisikia sauti yangu na kuitii. Malaika wangu atakuwa ni mtesi wanaokutesa na atapambana na wanaopambana na wewe. Mtu ambaye anaongozwa na Mungu hushinda vita vyote vya maisha. Huwezi ukawa unaongozwa na Mungu na kushindwa kwenye vita, kwenye maisha. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa kwanza mpaka wa 24. Mataifa matatu yakaivamia nchi ndogo ilikuwa ikiongozwa na mfalme Yehoshafat. Yehoshafat aliposikia kuna mataifa matatu makubwa yanakuja kukushambulia, Biblia inasema akakusanya raia wote, familia zote pamoja na watoto kwenda kutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema wakaanza kumwomba Mungu kwa kufunga. Baba, kuna mataifa matatu makubwa yanakuja kupambana nasi. Namba moja, hatuna nguvu ya kuweza kupambana nao. Hatuna uweza wa kuanza kupambana nao. Namba mbili, hatujui nini cha kufanya. Wakaanza kutafuta uongozi wa kimungu. Katika hivi vita tufanye nini? Ghafla nabii wa Bwana akawaambia, hamuhitaji kupambana kwenye vita hivi. Tulieni, vita ni vya Bwana. Tulieni, mtauona wokovu wa Bwana. Katika vita hivi mnachohitaji ni kunisifu. Walipoanza kuchukua maelekezo, walipoanza kufuata sauti ya Mungu, Biblia inasema ghafla mashambulizi yakaanza kutokea kwa wao kwa wao. Adui wakaanza kuuana wao kwa wao. Kuna baadhi ya vita ambavyo navipitia leo, hizo ni vita katika mahusiano, vita vya kiuchumi, vita vya afya. Unachohitaji ni uongozi wa kimungu. Moja ya vyombo ambavyo Mungu anavitumia kuongoza watu wake ni manabii, watumishi wake. Nabii ni msemaji wa Mungu. Nabii ni kipaza sauti cha Mungu. Kuna watu ambao Mungu amewanyanyua katika kizazi hiki ambao wanakuwa ni wasemaji wake kwa watu wake. Ninasimama kama mmoja wa wasemaji wa Mungu katika nyakati hizi. Kwa mkono wa nabii walihifadhiwa. Kwa mkono wa nabii walitoka Misri. Kwa muda mfupi sana katika maisha yangu, Mungu amenisaidia kuweza kuokoa hatima nyingi za watu. Hatima nyingi za watu. Iwe ni ndoa, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni eneo lolote lile. Unahitaji kuwa na mtu ambaye anasimama kama nguzo, Anasimama kama chombo cha kuweza kuwa msaada katika maisha yako. Leo hii nataka nikufundishe njia 21 ambazo Mungu huzungumza. Karibuni nikutana na kijana mmoja mpendwa. Ni mtu ambaye anashinda kanisani. Ni mtu ambaye anaomba sana. Ni mtu ambaye ana elimu. Ni mtu ambaye yuko kwenye huduma moja kubwa sana hapa Tanzania. Nilipoanza kuongea naye, ghafla akaniuliza swali, Pastor, Mungu anaongea namna gani? I was really astonished. Sikutarajia swali kama hilo kutoka katika mtu kama yeye. Nikagundua watu wengi hawaisikii sauti ya Mungu. Watu wengi hawaitambui sauti ya Mungu. Mungu huzungumza daima, lakini kumsikia ni kitu kingine. Ni kitu kimoja Mungu kuzungumza na wewe, ni kitu kingine wewe kuijua sauti ya Mungu. Asubuhi nilisema kila mtu ambaye ameokoka ni mstahiki wa kuisikia sauti ya Mungu. Kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Wote ambao wanaongozwa na Mungu ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ameokoka anatakiwa kuisikia sauti ya Mungu. Sasa asubuhi nilifundisha njia kama 12 za namna ya kujipangilia ili kuisikia sauti ya Mungu. Tafuta kanda ya asubuhi ukaisikilize. Kuna namna ya kujipangilia. Kwa mfano saa hizi kuna frequency, saa hizi kuna mawimbi yanatembea hapa tulipo. Hapa tulipo kuna sauti ya Radio Tanzania. Hapa tulipo kuna mawimbi ya ITV. Hapa tulipo kuna mawimbi ya CNN. Unachohitaji namba moja ni kuwa na redio au kuwa na simu au chombo ambacho unaweza ukakiwasha ili kuweza kukamata mawimbi ya sauti au ya picha. Namba mbili, sio tu kuwa na kile chombo. Namba mbili, unahitaji kuelewa zile frequency ili uweze kutune. Kwa vivyo hivyo, wewe kama mwana wa Mungu ni kama redio, ni kama TV, ni kama ile simu mkononi mwako. Ni chombo ambacho kinatakiwa kipokee sauti, lakini unahitaji kutune ili kuweza kusikia. Namna gani unaweza kuisikia sauti ya Mungu? Mungu anazungumza namna gani? Namba moja, njia kuu ambayo Mungu anaitumia kuzungumza ni kupitia neno lake. Kupitia neno lake. Neno la Mungu ndiyo mwongozo wa kipekee au mwongozo mkuu kwa wana wa Mungu. Timotheo wa pili 3:16-17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kuongoza. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Mungu huongoza watoto wake kupitia neno lake. Kwa hiyo unaweza ukaisikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Huwezi ukaisikia sauti ya Mungu kama wewe sio msomaji wa neno, sio mtu ambaye unatafakari neno, na sio mtu unayesikia. Sikiliza neno.
Ndani ya neno la Mungu kuna maelekezo. Ndani ya neno la Mungu kuna sauti. Kwa njia ya kwanza kubwa ambayo Mungu huongoza watu wake ni kupitia neno. Mara nyingi sana nimeisikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Njia ya pili ambayo Mungu huongoza watu wake ni kupitia Roho wake. Kupitia Roho wake. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa pili. Roho wa Mungu akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi. Yohana 16:13. Roho huyo atakapokuja atawaongoza kwenye kweli yote, atawaonyesha mambo yatakayokuja. Roho wa Mungu huongoza kupitia neno la Mungu. Atakapokuja atawaongoza kwenye kweli yote. Atakapokuja atawaongoza kwenye kweli yote. Kama huna kweli, hana uwezo wa kuongoza. Nimezungumza asubuhi leo, kanisa sasa hivi liko katika kiwango kikubwa cha upotofu kutoka kwa wachungaji, kutoka kwa viongozi wa kanisa. Bahati mbaya, washirika wengi wa kanisa hawasomi neno. Sikiliza, hatuongozwi na wachungaji, hatuongozwi na mitume, hatuongozwi na manabii. Tunaongozwa na neno. Anasema tu kitabu cha Matendo ya Mitume 17:11, hawa Wathesalonike walikuwa wana hekima kuliko. Waliposikia yale mafundisho, walienda nyumbani na kuyachunguza yale maandiko waliyofundishwa kama ni kweli. Leo hii wachungaji wakisimama na kupiga mafuta ya upako, watu wanachukua. Wachungaji wakisimama na kupiga huduma ya maji yaliyobarikiwa, watu wanachukua. Waambie wakuonyeshe kwenye maandiko ni wapi ambapo mafuta ya upako yamekatazwa kwenye Biblia. Wapi wamekataza? Wapi wamekataza huduma ya vitambaa vilivyobarikiwa? Wapi? Tunaongozwa na neno kwa uvuvio wa Roho Takatifu, sio wachungaji. Mchungaji ambaye anaruhusiwa kukuongoza ni mchungaji anayetumia neno. Kila kipengele anachokwambia mwambie nipe neno, na sio neno moja, nipe nukuu mbalimbali. Jengeni utaratibu kama wana wa Mungu wa kusoma Biblia ingawa mara moja kwa mwaka. Ingawa mara moja kwa mwaka, hakikisha kitabu hiki chote umekimaliza. Hapo utakuwa katika mstari mzuri, muamala mzuri. Unapokuja kanisani, anapofundisha mtumishi wa Mungu, unakuwa tayari kuna eneo ambalo umelipitia. Njia hizi mbili ndio njia kuu ambazo Mungu anazitumia kuongoza. Njia ya kwanza ni neno, njia ya pili ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza pasipo neno. Hawezi kukuongoza pasipo neno. Njia zote nitakazozitaja lazima ziwe namba moja za uthibitisho wa neno.